Ni nambari moja kwa Morogoro. Unajua hawa ni watu ambao chama kipo ndani ya moyo. Umeona? Na mimi nafurahi kwa jinsi ambavyo anaonyesha upendo wa dhati kwanza kwa kina mama. Umeona? Kwa pili kwa vijana, ni namna ambavyo anatoa nafasi ya kuweza kutoa mikopo, kuweza kuongea nao na kuwasaidia, anafanya vizuri sana. Lakini ukiangalia Morogoro ya sasa sio ile ya zamani. Sasa hivi kuna barabara za lami mpaka Kichangani. Sio, unanielewa? Yaani barabara za lami mpaka Kichangani, na jinsi ambavyo maji sasa hivi ukiangalia maji yanatoka vizuri sana. Umeona katika sehemu kubwa, umeona ya Morogoro, kitu ambacho ni kizuri sana. Ukiangalia namna ambavyo wanafanya vizuri sana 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 sana. Kwa hivyo mimi naendelea kusema ya kwamba tunapomchagua Mheshimiwa Magufuli tarehe 28 lazima tuhakikishe ya kwamba mheshimiwa tunampa nafasi ya dhati ya kipekee, kwa sababu hakuna kama Abood, hakuna kama Magufuli, hakuna pia kama Diwani Athman hapa Madizini Morogoro. CCM oye!
Imebidi nije. Na unajua imebidi nije kwa sababu ya habari ninazozisikia. Unajua mimi nilivyosikia kuhusiana na wewe Mheshimiwa Mbunge, kwanza nilichopenda namna unavyotoa mikopo kwa kina mama. Kina mama oye! Unajua mtu yeyote ambaye anawajali na kuwaonyesha upendo kina mama, huyo ni mtumishi wa Mungu. Na kuwatumikia watu ndio kumtumikia Mungu kwenyewe. Na mimi nafurahi sana kina mama ambao mnapata mikopo na mnafanya vizuri na mna heshima na mnajiheshimu na mko sawa. Hampo kama yule. Maana yule naye nimesikia habari zake za mara manizi mara nini mara CCM. Yaani mimi nasikia habari nzuri nzuri tu za Abood. Nilisikia jinsi ambavyo anawajali vijana. Hebu vijana piga kelele wa Morogoro. Nimesikia watu wanapewa mikopo, watu wanaoenda na miradi mizuri kwa Mheshimiwa Abood wanapewa nafasi ya kuweza kufanikiwa na kwenda vizuri. Nani kama Abood? Nani kama Magufuli? Sasa mimi nilivyojaribu kuuliza kuhusiana na yule mwingine, nasikia mara top life, jamani, mtu kama huyo tunamtaka tumtaki? Aondoke asiondoke? Abood. Kingine nilichofurahi, unajua kuna watu wengi tu wanaenda nje. Sasa wanaoenda kidogo kidogo wao ndio mara nyingi wanakuja wanakuwa na ile papala. Lakini si wenyewe mzee wetu masters yake nyingine amesomea huko na ameenda vizuri. Lakini nilichofurahi Mheshimiwa Magufuli ni mzalendo wa kweli. Na unaona sasa, unaona mama? Sasa unataka kumjaribu Mheshimiwa Abood na yeye alifanyia hivyo. Kwa nini unafanya hivyo lakini? Sasa muone Mheshimiwa Abood jinsi alivyo gentleman, anajali vijana. Unaona sasa? Jamani Abood yeye. Unaona sasa? Jamani nyingine yopo oye. Bwana. Jamani nyie mnajua mimi mgogo na wagogo kazi yetu ya kuombaomba hela zikija hivi nachanganyikiwa. Jamani tarehe 28 naomba tusimwangushe Mheshimiwa Magufuli. Unamwona mzee hapa? Safi sana. Jamani Magufuli oye! Nimalizie pale pale kwamba Mheshimiwa Magufuli ninachompendea ni mzalendo wa kweli na ni mtu ambaye yeye kwake nchi na Watanzania ndio ambao wako moyoni mwake, na anafanya kila kitu si kuwapendeza watu walio nje, lakini kutupendeza sisi na kutupatia sisi. Jamani, nani kama Magufuli? Magufuli oye! Mbona wazee wetu hao wamewawekea vizuri na waenda vizuri na wako sawa kabisa. Naombeni tarehe 28 tunaenda kuchagua maendeleo. Tunapomchagua Mheshimiwa Magufuli, tunapomchagua Mheshimiwa Abood kama mbunge wetu, unakuwa umechagua maendeleo. Mheshimiwa, mimi nashukuru sana, nimesema nipite nije niseme kwa dhati kwa sababu chama kimeongezeka mvuto, hata sisi wenyewe tukasema lazima tuingie katika ile semi. Na kingine ambacho nilikisikia na ni kizuri kwa jinsi ambavyo unajitoa wanapopata matatizo, especially wanapofiwa. Unatoa nafasi ya kwanza unafika, lakini watu unatoa nafasi ya waende wakazikwe vizuri kwa amani. Jamani, mtu yeyote anayeheshimu maiti huyo atakuheshimu kwa dhati ukiwa mzima.
Au sio? Nani kama Abood? Nani kama Abood? Kwa kwingine tunaenda twende. Tuende tukafanye nini na tuna baba yetu anayetujali tukiwa hai au tukiwa wafu. CCM oye! Bwana, tarehe 28 mimi najua tukipita hapa hapa tumefika sehemu ya Abood, na ninashukuru sana sana sana. Asanteni sana. Naitwa MC Pilipili, na nyewe wenyewe mnajua mimi wajumbe kama wajumbe. Wajumbe. Na mimi wajumbe waliponipa kura moja nikasema asante. Mimi hapa ni nyumbani. Na ndio maana mara zote mheshimiwa mimi naambia mimi ni mbunge wa akiba. Likitokea lolote tupo. Hichi ndio Chama cha Mapinduzi kinatupika na kutuweka sawa. CCM